Okay, karibu tena katika ulimwengu wa habari za burudani, lakini pia jukumu letu sisi ni kukusogezea habari kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nipende kushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. E bwana, tumeweza kushuhudia ndani ya wiki hizi mbili tatu skendo ama tetesi, lakini pia rumors za wasanii kufuta tattoo zao. Miongoni mwa watu ambao wamefuta tattoo ni Nuh Mziwanda ambaye yeye alifuta tattoo ya Shilole baada ya kukaa nayo takriban miaka 9. E bwana, sasa issue hiyo hiyo imeweza kumtokea msanii Harmonize Konde Boy Jeshi baada ya kufuta tattoo ya msanii Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba msanii Harmonize amekaa na tattoo ya msanii Diamond Platnumz tangu kutoka kwake katika record label ya WCB, lakini pia ameweza kuelezea sababu za kuifuta tattoo hiyo. E bwana, miongoni mwa sababu ambazo ameelezea msanii Harmonize za kufuta tattoo ya Diamond Platnumz ni ile sababu ya kutotaka kuonekana yeye mnafiki tena, na ameona kwamba haina manufaa yoyote katika mwili wake. Lakini pia ameweza kuelezea sababu nyingine ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kumtaka na kumDM na kumtaka aweze kuifuta tattoo hiyo haraka na upesi. By the way, issue zima ilikuwa kama hii hapa ambayo nimeamua nikusogezee muda wangu wa nguvu kuhusiana na msanii Harmonize kufuta tattoo ya Diamond, lakini pia kuelezea sababu za kufuta tattoo hiyo. Luka katika upande wa comment section uweze kuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima ya Harmonize kufuta tattoo, lakini pia share nasi story nyingi ambazo unazifahamu kuhusiana na wasanii ambao wameweza kufuta tattoo na ilikuwa ni kwa sababu gani. By the way, usisahau pia kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Asante, I'm out. Ciao.